Pili, Bishop, nimeona kazi ambayo unaofanya kupitia kuinua watu ambao wanatafuta njia ya kufanya biashara. Wewe naona unafanya nyota yako hapa kanisani. Eh? Naona unafanya nyota yako hapa kanisani. Basi mimi nitakuongeza milioni 5 ya kuendesha hii nyota yako ya kanisani. So, pia askofu ameniambia ya kwamba mko na mtaratara ya kununua hii sehemu yenu ya kujenga kanisa. Ndio? Ndio? Sasa.
Welcome to PAP TV, broadcasting the world differently. People and places unveiled.
Okay, mpenzi mtazamaji, ujambo na karibu. Hapa ni PAP TV, naitwa Ikuwa Wanga presenter, na kumekuwa na story ambayo imekuwa ikitrend tangu Jumapili iliyoanza ama Jumapili ambayo imekuweko hivi majuzi, na Rais William Ruto ametembea pale JCM na ameweza kuahidi ahadi tofauti tofauti. Ameahidi pale pesa, ameahidi kufanya maendeleo kwenye kaunti ya Kiambu. Lakini mpenzi mtazamaji, jambo ambalo nataka tuzungumzie ni je, unafikiria kwa mtazamo wako ama kwa kuona kwako, je, Bishop Ben ana uwezo wa kubadilishwa na kile ambacho tunasema pengine ni zile ahadi ambazo rais pengine ameahidi? Kwa sababu kuna watu wanasema Bishop Ben amekuwa akisimama na watu ambao hawajiwezi, wamama wajane, kusomesha watoto na hali kadhalika, wale ambao wako na njaa. Kuna wale wamesema amekuwa akiwapea chakula. Lakini mpenzi mtazamaji, sana sana tunaona wakati kiongozi mkubwa wa kitaifa anatembea mahali ama kiongozi anaingilia mambo ya kidini kidogo, wengi they tend kurudi nyuma na kubadilisha misimamo yao. Je, mpenzi mtazamaji, unafikiria cha kwanza, Bishop Ben, kwa sababu ameahidiwa zile ahadi tofauti tofauti, je, huenda akabadilika ama akabadilisha ule msimamo wake ama muonekano wake wa utendaji kazi? Je, maoni yako ni gani mpenzi mtazamaji? Je, Bishop Ben ataweza kubadilisha mtazamo wake wa mambo kwa sababu rais ametembea pale? Je, ni nini kitaweza kubadilika katika utendakazi wa Bishop Ben? Na pia mpenzi mtazamaji, kuna kitu ambacho huenda wale wachanganuzi wa kisiasa wakaweza kuanza mazungumzo haya na kuulizana, je, Bishop Ben, kwa sababu ya ule umaarufu wake pengine, na sasa washashikana na William Ruto, rais amesema watashikana, wataombeana na watapatna na Bishop Ben. Je, mpenzi mtazamaji, huenda tukamuona Bishop Ben akiingia kwenye siasa? Na je, ikiwa ataingia kwenye siasa, mpenzi mtazamaji, unafikiria ni nini, ni madhara gani itaweza kuingia katika huduma yake ama pengine ile brand yake ama ule umaarufu wake? Je, ikiwa Bishop Ben ataingia kwenye siasa, je, unafikiria umaarufu wake utarudi chini? Na je, mpenzi mtazamaji, maoni yako ni gani? Unafikiria Bishop Ben ana uhuru wa kuingilia siasa? Kwa sababu kuna watu husema ya kwamba ukiwa kwenye uongozi una uwezo wa kuwasaidia watu zaidi. Kwa mfano, wacha tuseme Bishop Ben awe ni gavana wa Kiambu ama gavana wa Nairobi kwa mfano. Je, mpenzi mtazamaji, ikiwa Pastor Ben ama Bishop Ben anaweza kuwa gavana pale, kuna wale watasema ana uwezo wa kusaidia Wakenya wengi ama wananchi wengi ikilinganishwa na akiwa tu ni bishop tu. Mpenzi mtazamaji, maoni yako ni gani? Unapoendelea kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment, una share, na the only way unaweza tupiga support ni kuchukua simu yako na dial *837*2366#, *837*2366#, na mambo yanakuwa kwa safi kabisa. Bishop Ben ana uhuru wa kusimama kiti chochote cha kisiasa, na je, itapunguza umaarufu wake? Na pia swali ambalo tunaendelea kuulizana ni je, ikiwa rais amemwahidi mamilioni ya pesa hapa, je, Pesa hizo ama zile ahadi zitaweza kumbadilisha ama maoni yako ni gani? Hapa ni PAP TV, naitwa Ikua Wang'ang'a presenter. Subscribe, comment, share, alafu tupatane kwa the next video. Hebu msikize Rais William Ruto akifanya zile ahadi pale JCM. Usikie aliahidi nini na nini, na je ataweza kutimiza? Na je pia mpenzi mtazamaji, unafikiria ikiwa Bishop Ben atapewa zile ahadi, je atazirejesha? Kwa sababu tumekuwa tukiona pia wachungaji wanarejesha zile fedha, kwa sababu kuna wale wanasema oh, hazikutoka kwa njia mzuri. Maoni yako mpenzi mtazamaji tuandikie pale, tupatane the next video. Naitwa Ikua Wang'ang'a presenter, hapa ni PAP TV.
Welcome to PAP TV, broadcasting the world differently. People and places unveiled.
Wana JCM hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Yaani wana JCM, mumenishangaza sana. Yaani nyinyi mumeweza. Yaani mumeweza. Wasilale njaa. Tuko na mpango kabambe kama serikali. Tumesema tukienda mbele sasa tutaongeza sehemu ya kutengeneza chakula kupitia irrigation. Ndio mumesikia tunajenga dams 50 kubwa, 200 zile katikati na karibu 1,000 ndogo, ili tuhakikisha kwamba ekari 2,500, milioni 2.5 zaidi zipatikane, ndio tuzalishe chakula mpaka kila boma, kila mwananchi apate chakula kwa bei ya chini, ndio tufukuze njaa. Kwa hii siasa 2027, si kila mtu atakuja na ile kazi amefanya? Ama si mimi nitakuja na ile kazi nimefanya? Ya barabara si nitaleta? Ya kilimo si nitaleta? Ya housing si nitaleta? Ya hiyo kazi nimefanya si nitaleta? Ya SHA si nitaleta? Na nyinyi ndio mutasahihisha ama namna gani? Kwa hivyo kila mtu ajipange na kazi yake. Hakuna mwananchi atapatia mtu kura kwa sababu ya fitina ama chuki ama vitimbi ama sarakasi. Kwa hivyo mimi niko na maneno matatu Bishop huyu ameuliza. Si amesema hii ni third anniversary na amesema vitu itembee tatu tatu. Wacha hata mimi niseme tatu basi, sio ile nasemanga kawaida ingine ya hapa kanisani. Bishop, mimi nataka nikushukuru hawa vijana kwa miaka 3 ijayo, mwaka huu, mwaka ujao na ile inafuata. Kila mwaka nikianza leo nitakutumia milioni 3 ulipie hawa vijana. Ulipie, nikushikilie basari ya hawa vijana. Kila mwaka nitakutumia milioni 3 hawa vijana wasome. Sawa sawa. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, Bishop, nimeona kazi ambayo unaofanya kupitia kuinua watu ambao wanatafuta njia ya kufanya biashara. Ile Nyota ambayo nilianzisha imefikia vijana wa Kenya 120,000. Na niko na awamu ya pili na niko na awamu ya tatu. Na kwa sababu hata na wewe naona unafanya Nyota yako hapa kanisani. Naona unafanya Nyota yako hapa kanisani. Basi mimi nitakuongeza milioni 5 ya kuendesha hii Nyota yako ya kanisani. Ndio?
Hii ya kanisani iendelee, si ndio? Na mimi nimesikia hii kanisa ni kanisa ya watu ati kanisa ya watu, ati kanisa ya watu kutoka jamii. Asanteni sana. Hiyo ni yangu ya pili, si ndio? Ya mwisho, pia askofu ameniambia ya kwamba mko na mtaratara ya kununua hii sehemu yenu ya kujenga kanisa, ndio? Ndio? Sasa ama mko na hiyo mtaratara inaendelea? So basi, Bishop, utanitafutia account yako ya kanisa, alafu nitafanya ile kitu, alafu nitafanya ile kitu, si ndio? So Bishop, you will give me the account of the church. I will see how to help this church. Unajua mimi nime, si ndio? Ama mnataka nifanye namna gani? Endelee namna hiyo? Endelee namna hiyo? Bas, so mimi nataka nikueleze Bishop, nitakuita this week, hii wiki hii. Kabla ya Ijumaa utanitembelea, nitakuja nikuandikie check mzuri ya kuendelea na hii kazi ya hapa.